Naam, ni saa 6 saa za Afrika ya Kati, ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki, na hii ni Baraka1 TV. Naam, karibu sana kote ambako uko unasikiza matangazo yetu, usikose kushare pia na kusubscribe Baraka1 TV. Namuona Kizabe Ayeba Ejide Tembele, pia King Sele kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV, Kiza Salum, Mashaka Ayamba, Ankisi Kandeke, Dafeza Daletesha, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramakei Afrika Kusini, Mohamed Papiro Jabu kutoka Afrika Kusini, Emmanuel Mwangombe, Elisha kutoka Nairobi, Kenya, Esapa Sapa kutoka Canada, Sage Philosophe kutoka Australia, pia bila kumsahau Biondo Kilamba Mawe kutoka Rapids, pia mzee wa state ya Maine. Wote hawa wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV. Jacques Bahati, Dieudonné Butoto, Meshake kutoka Michigan. Ndugu zangu, tutazungumzia situation ambayo iko inaendelea Uvira. Uvira watu wamekuwa wakipiga kelele sana. Kuna watu waliweza kutoa utabiri wa siku 3, wengine siku 4 kusema kwamba Uvira itaangukia mu mikono ya FARDC ambao watajitangaza kwamba Uvira tombe kwa faida ya M23, na huku watu wakianza kulalamika kwamba Uvira tayari kumeingia M23. Lakini yote kwa yote kuna ujumbe ambao FARDC wanatakiwa wajue. Kama kuna wale FARDC ambao mpaka sasa hivi wangali wanaota, wangali na ndoto kusema kwamba Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ataachia madaraka ama utawala wake utaanguka na hivyo kuweza kuwapa M23 nafasi, wasahau kabisa. Sawa, wazalendo wanajaa Uvira. Wazalendo ni wengi ndani ya Uvira. Nimeweza kuwaleteni video hii ambayo kwa wale ambao walitazama kwenye habari za moto za asubuhi, umeona jinsi Uvira ilivyokuwa. Kitendo cha majeshi ya FARDC kupanda kushuka ni doria, wako ndani ya Uvira, wanaenda kwa mapleni, wanarudia, wanaenda wanarudia, wanafanya mipango hivi na hivi, lakini kusema kwamba oh wamepigana, hapana. Kulikuwa tu kuna kasitofahamu kidogo kati ya FARDC na wazalendo. Ni kwamba FARDC wao walikuwa wanataka wapande waweke kambi yao juu ya wazalendo, sawa, milima ya juu ya wazalendo. Sasa wazalendo wakamwambia hapana, sisi hatuwezi kaa katikati yenu, mnatakiwa mwende mkae chini, sisi tukae juu. Unaona? Oh, hapana, unajua sasa ile kutokuelewana ndio kukalia milio tu ya risasi 2 3 na ikuzidi hata dakika 3 4. Ushaelewa? Mambo yakakuwa maîtrise. Lakini kusema kwamba Uvira tombe, Uvira M23, hapana. Mimi nilikuwa nawaambia hivi ndugu zangu, kama hii FARDC inaweza kufanya hivyo, basi bataishia humo Uvira. Hakuna mwenye atapermettre FARDC ifanye manyanga, sawa, ifanye upumbavu juu ya kufaire tombe Uvira. Hakuna mataruhusu vile. Uvira na mama na mtoto na nani, kila mtu ni mzalendo. Wewe unajua ni kiasi gani jinsi M23 iko na kania Uvira? Eske uko na idea jinsi M23 iko inakania Uvira? Info Uvira inaanguka mkono ya M23. Unafikiri watafanya massacre ya aina gani? Jua unajua kila mtu mwenye Uvira ni mzalendo. Unaelewa ndugu zangu? Uvira, Fizi, wanajua kila mwenye iko Uvira ni mzalendo na iko na silaha. Sasa hatuwezi ruhusu hilo swala litokee. Kwa hiyo FARDC wanaendelea kujicomporter kama kawaida, wanaonekana Uvira. Wazalendo pia wanaendelea kufanya doria ya Uvira, wako Uvira. Uvira hakuna shida. Sawa, Uvira hakuna shida, mambo iko mukide mukide na kila mtu anafanya biashara zake. Niliweza kukuletea hii hapa ili uweze kuona jinsi mazingira yako yanafanyika Uvira, ujenzi unaendelea, barabara, watu wanafanya shughuli zao, hakuna shaka, hakuna wasiwasi kabisa. Hebu tazama.
Asante sana watu ambao mko mnaangalia Baraka1 TV, Rajab Wakili Kabonga, the one and only town DJP. Hapa niko Kavimvira. Kama unavyoona mazingira ni kurompo ya Kavimvira. Sasa niliwaambia kwamba kutokana na message yenye watu wako wanatuma depuis lundi, wanasema ke Uvira iko encerclée na M23 FARDC wanatoka makote ya Luvungi, donc plaine yote ya Ruzizi, banabaleta Kavimvira nafasi zingine wakusubiria kwamba M23 watajiproclamer wao ndo wa M23 pa Uvira na wanafaire tomber Uvira. Ambacho mimi nitawaambia ni kwamba niko Uvira, sawa, tuko Uvira. Uvira iko bien sécurisé, kuko wazalendo kila kona, sawa, hakuna M23 na FARDC ambayo iko hapa Uvira. Endapo itajaribu kwamba wanaweza kufanya tofauti, najua wazalendo watawashughulikia, sababu tuko na wazalendo wengi hapa. Unaona hao hebu tuonyeshe. Unaona hapo kote kuna watu kibao. Donc ni kwamba Uvira iko bien sécurisée. Sasa hebu nyo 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 nyo. Kia kwanza. So, ni hivyo. Yaani hakuna shida kabisa wala msio na wasiwasi na nitakuzungusha Uvira yote kisi nilikwambia. Tumeanza na hapa kwa maeneo ya Rompwe, tumetoka na niko frontiere, umeona kisi frontiere iko, activities zinaendelea na hivi tutaendelea mpaka tufike kuzoni. Sawa, mwende muone kwamba Uvira bado iko salama, iko mu mikono ya wazalendo pamoja na FARDC. Sawa. Kama jinsi mnavyojua, kama nimewaambia, Uvira iko salama. Unaona hii ndio vile Uvira. Hapa niko katikati ya Centre Ville. Natuona huko. Unaona pale kwenye, unaona kwenye zile ghorofa mbili kubwa ambazo zinainuka ni maeneo ya Mulongwe, kuparking ya Mulongwe, Centre Ville ya Mulongwe. Na tukija huku unaona hoteli Kiliza pale, moja kati ya hoteli ambazo ni maarufu sana Uvira. Donc tuko katikati ya Uvira, ambapo mnasikia watu wanawaambia kwamba Uvira iko tena mikono ya M23. Ni uongo. Sawa, wanawadanganya. Sisi ndo wenye Uvira, sisi ndo watoto wa Uvira, na Baraka1 TV ishazunguka Uvira yote, inakuletea Uvira yote kuanzia kwa frontier, activities zinaendelea, tumefika kwa Uvira, umeona pale tumefanya mambo na vile yote ya Uvira, barabara ziko zinajengwa, watu wanafanya kazi zao. Huku ni amani na usalama, wala mtu asiwadanganye. Sawa, nimesema tokea lundi, oh lundi Uvira itakuwa tombé. Lundi inapita, mardi, mercredi, leo tuko jeudi na tunaenda vendredi, samedi, dimanche. Yaani msio na wasiwasi na Uvira, kuna wazalendo wengi, kuna FARDC kibao wanapita kila wakati hapa. Sawa, kwa hiyo amani iko ya kudumu. So hii ni Baraka1 TV, Rajab Wakili Kabonga, the one and only town DJP. Ndio niko nakuletea haya matangazo kutoka tarafani Uvira, jimboni Kivu ya Kusini, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Big up sana. Yeah. Gari ya FARDC. Na kama unavyoona, unaona magari ya FARDC yanapita sana. Sawa. Hii ina maana kwamba usalama hapa wa kudumu upo, wala hakuna shaka. Na pia wazalendo, unaona wazalendo wale pale chini. Yaani hapa tuko sawa. Yeah, tuko sawa. Ukikata pa dakika 2 utaona magari ya FARDC yanapanda yanashuka. Wazalendo wanapanda wanashuka. Hatuna wasiwasi ndugu zangu, watu wasio wanatoa habari za uongo. Kuna ndugu yangu mmoja juzi nilikuwa naongea naye, anaambia oh, nimetumiwa na ni message, naambiwa Uvira mwide jour itakuwa tombé. Naambia hapana, hizo habari ni za uongo. Mpaka mavideo za zamani za Kaziba watu wanazituma, sasa Uvira iko tombé. Oh, kuna vita kati ya wazalendo na FARDC Uvira. Hakuna kitu. Shughuli zinaendelea, watu wanaendelea kufanya mambo yao na ni sawa tu. Ushaelewa? Wewe ndio hivyo. Yeah.
Ni katika jina la Yesu Kristo. Tunafurahishwa sana na mambo ambayo kunafanya, kwa kuwa ni kwa intérêt ya sisi wote, sisi wananchi wa Kongo, wazaliwa wa nchi yetu ya mzuri Mungu alitupatiaka. Ndugu Rajabu, niko na message ya kulancer kwa wale wa ndugu wetu wa FARDC, soi-disant wa FARDC, nikikumbuka kwa madaraka ya kurenye ya Bwana Kanambe Joseph Kabila, nakumbuka façon na hali nilikuwa kanaona mo ba soda yetu ya Bakongomani mkansa yo Bukavu. Wale watu wale, ndugu yangu, ilikuwa ishakuwa haya sana, haya sana, haya sana. Unajua kipi kilikuwa kinaendeka ndani ya hiyo Ka militaire Kansayo Bukavu. Bale bajamaa balikuwa bashageuka, kila mkongomani, soda wa mkongomani alikuwa balishageuka kama hana kalombalomba muvile kwenda natembea manyumba, wala iko nashona bilato, wala iko natafutisha ile masalio ya miti ile yenye baliangusha muti kisha masalio ilibakia kisiki ya ndani ya muti, anaichimbula anakata kama vingapi, anachimbula na anachoma makala, anakuwa anachoma makala, bakaishi kama bamaibobo bale babiana teni mateni zikakuwa na bapasukia kumatako, ndugu yangu, na magoti inakuwa napasuka. Ukiona sodo unasikia nozi, unaona mamili mamili lichakala bakuwa nafanana sawa vile ni bamasta benye bazazi yao balishakufa. Nawe sura yabo ilikuwa ikikwambia quelque chose kama haba watu habana kiongozi, habana baba. Lakini kwa leo ninashangaa kabisa. Sasa unajua ile ile manyumba ya mzuri yenye nakuwa kama ile Kansayo ya mabrike, banani walikuwa mule ni Batusi ba kutoka Rwanda. Babiana walikuwa bakivala bakikula, babibi yao walitosha Rwanda wakaweka mule magari za kifahari. Abo njo banaokipe manyumba za bien kura betu banakuwa banalala mwabule manyumba kukosa mawese bule bwa mabashe bwa nini eh? Unaona pale babiana balisufriri mekusema watasemea ko nani pale Watusi wakakuwa odesi balijaa ile Kansayo Bukavu yote balienea bale bakra baka ukipe manyumba za mzuri sana. Ninaendelea uende one défilé kama défilé yenye balikuwa banaorganize Kinshasa ile saa ya nani ya kuonyesha défilé militaire soit ku le 30 juin 1960, chaque le 30 juin bamasta unabaona pale wanadefile aseme njo mbele ya presida. Angalia sa njo arme ya Kongo ni vya haya ndugu, uangalie kisi banavala pamaibobo, unaangalia abana motisha hata inafanana arme kamasta kalibadepuyaka kalibadestructure bakakuwa anéanti. Kwa mshangao leo Mungu anabajalia neema, wanapata umasta na polisi anaanza onekana mutu mubatu matenisa mupya nabo banavala banakula mili ikashanje. Naona muono unasema ndio mutu changement iko batu yetu bakageuka bakakuwa na mwili sa ule gratu alibeba madaraka. Misi mutape wala, lakini alifanya quelque chose kwa wale watu. Lakini leo wale bagra banamgeuka, banageuka inchi, banakuwa njo barebele ya inchi juu ya Banyarwanda. Mutu gani kuanzia kunani ya RCD AFDL, mutu gani mwenye alishaishi na Munyarwanda anaweza shirikiana na Munyarwanda? Ni mutu gani? Hawa ndugu yetu wa Suta wa FARDC wa ndugu Rajab, uwaambie wafungue macho na masikio, uwaambie shetani gani aliwaingilia ili waandirsire mioyo yao wasigeuke wagombanie ulongo. Bale batu ubambie hata baende wapi, hakuna mwenye ategeukaka Munyarwanda mwabale. Kila mkongomani mweiko, hakuna mwatageukaka kuwe Munyarwanda, atabakia mkongomani. Kwa nini leo wanakaza mioyo yao kama vile Farao alikuwa wakati alikuwa akipambana na Mungu kupitia Musa? Nawapa mfano ya nani, ya Yuda mwenye aliuzishaka Yesu. Yuda alipenda makuta sana, akaenda akafanyia Yesu siri komplo, akamuuzisha, akawaza Yesu atajikomboa ye mwenyewe. Hakuyua kama nenda realize mission.
Lakini alipoona kama ile alikuwa anawaza haikufanyika, alijuta, alilia na makuta akatupa, na wandugu yake hawakuibeba tena. Mwisho wake tumbo ilipasuka na makuta hakuikula. Hadi leo wale watu waambie, ndugu yangu, wako Uvira ni wengi, ni wengi. Waambie wasiporudia kumadesizio yao, kweli wale watu ni walainifu, wanalainiwa na Mungu, maandiko na walainia. Hawezi geuka famie uishi ile ile machozi ya familia na njo yenye takuwa. Ambia wale watu waombe msamaha, wajirudieko, wafanye nguvu, waungane na wandugu yao wazalendo, kwani sisi wote ni wazalendo. Waungane mkono kwa mkono, wakomboe nchi. Wakiona maafa yenye iko napitikana, hawezi wakaendelea na kukaa tu na kucheka na kusema sisi sio Wakongomani. Ule ule mtu mwenye wako wanategemea, ule mwana wapa mapesa ya bure, ule ule na njo atabageuka kubaua. Benzabo balikufaka, kila kichwa ya mkongomani wa nguvu, wote walishakufa, nao watakufa, watakuwa na uwao mmoja kwa mmoja. Waambie wafanye upumbafu, wafanye upumbafu, wasigeuze mioyo, waombe msamaha na wapartisipe kuvita, wagomboe hizi vile zetu mbili. Kweli hawataishi miaka. Waambie ndugu, machozi usiku na mchana inatutoka kweli kuona hao watu wa bershe wa Rwanda. Ndugu Rajabu, shakaona watu wanatoka machawa kumanguo mabichwa, ni vya haya sana. Mkongomani nani atetika kuedirishe na utu kama ule mchunga ng'ombe, mtu hanawe hakusomaka hayo kitu chochote, maki ni mtu wa mpori tu. Ndugu yangu, watu hawa hawana huruma. Waambie wale wa FARDC wafanye nguvu, waombe watu msamaha, waombe nchi msamaha na wapartisipe kuvita, wagomboe nchi yetu, kwani tunasumbuka. Ndugu yangu Rajabu, tunafurahi sana kwa kazi ambayo uko na chapa. Mungu akuzidishie na kuongezea kabisa, lakini waambie watu, uexplike watu uzalendo ni kusema nini, uzalendo ni nani, nani mzalendo na uzalendo ni nini. Uexplike watu kwa kuwa watu hawajui maana ya uzalendo. Itakuwa vyema sana ukiexplike watu, lakini mina tia apele kwa kila Kongole mwenye anaishi nje ya nchi, surtout kwa Wakongomani wenye wanaishi Marekani, Uingereza, Ufaransa, Asia, bale batu bale bakumbuke hizi province zetu mbili, kwa kuwa hizi province zinakuwaka zinaachiliwa sana, zinaachiliwa sana, na njo province mbili moteur za hii nchi yetu. Wale watu wale wafanye nguvu yote wadote wazalendo na madrone ya kivita, kwa kuwa wale watu wana uwezo, wajisakrifie nao washuke wao wenyewe, kwa kuwa katikati yao mko watu ambao wanasoma na wana ujuzi sana kupitia hizo ndege. Wasaidie wazalendo na hizo ndege washinde, waangalie kisi wanaweza shinda hii vita, kwa kuwa tusipogomboa hizi vile mbili tutaisha, batatusaga kama vile mule na saga kaunga wa ngano. Ndugu zangu, nawaambia mfunguke macho, mfunguke macho sana. Vitu ni vibaya kupita jinsi tuko tunawaza. Vita bado kuisha, inaendelea, mipango ya mupya inaendelea. Wandugu zangu, tushikane mikono kwa mikono, tusiachiliane na tusilaumiane, bali tupeane mawazo ya kushinda ukabila, kushinda ukabila, chanzo cha defete yetu sisi Wakongomani.
Ukabila. Sisi ni watu wa baba moja mama moja, hakuna ukabila, hakuna ukabila ndugu zangu. Kila mkongomani asibague mwenzake. Umoja katika jamaa ni amani, ni masikilizano na ni nguvu. Hamuwezi mkaingiliwa kama mko watano wa sita mkashindwa. Ndugu yangu Rajabu, chape kazi salama na Mungu akubariki.
Naam, nafikiri hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa siku hii ya leo.
Amina amina.
Majira kama haya ya saa 6, tukutanani saa 9 ambako tutakuwa na ujumbe mzito ambao nitapenda kama itakugusa uweze kusikiliza huu ujumbe ambao uko na mafunzo makubwa ndani yake. Yote ni kulingana na jinsi watu wanatakiwa kuweza kuwa. Hii vita ambayo Kagame ameleta pamoja na Joseph Kabila kwa kutaka kuangamiza Wakongomani, lakini tunahitajika kuweza kuwa imara kwa ajili ya kutetea taifa letu pamoja na mali zetu na kila kitu ambacho tuko nacho. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town, DEJP. Usahau tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Kama hujafanya operation hiyo, tafadhali tumia namba zetu hizo hapo ili uweze kuungana na operation hii.